Kwa kweli kwa kitu imeniuma sana. Huyu mzee anaitwa Orengo, huyo mzee mimi nampenda kutoka kitambo sana. Orengo anakuaga na msimamo. Orengo si mtu wa kurukaruka. Orengo hata anakuaga na msimamo kuliko Raila. Na kwa ukweli kama ODM inakuaga imesimamiwa na mtu kama Orengo, ODM ingekuwa mbali sana. Hata hii kiti mngekuwa mmechukua. Lakini sasa hii siasa yenu imekuwa ni umaraya wa kisiasa. Ha? Mara mko pande, mara mko pande, mara mko kama ni opposition, kaeni opposition. Mtetee wananchi. Lakini si muingie kwa serikali ile inahalalisha ama ile inaangamiza wananchi. Hmm? Orengo namtambua. Orengo siku ya Kenyatta alikuwa, siku ya Nyayo alikuwa, siku ya Uhuru, siku ya Kibaki, hata hii serikali bado wako. Na wale vijana wanataka kumuangamiza ni hawa hawa amefundisha siasa. Ndio wanataka kumpoison. Lakini Mungu akakataa na Orengo. Hiyo umaraya ya kisiasa hiyo. Na ukiangalia kwa ukweli ODM, hata nyinyi sasa ndio mnauma ugali kubwa kuliko midomo zenyu. Juu hii serikali nyinyi ndio mumeimaliza hivi. Nyinyi ndio mnatuma hata hii serikali ifanye mambo zingine zile hazifai. Eh? Wakimshibisha nyinyi na pesa za wananchi. Ndio unasikia mtambo kama ya eCitizen sasa haifanyi kazi. Ukiangalia msichana kama hii ya Youth Fund ifanyi kazi. Ukiangalia pesa kama hii ya SHA, hiyo mtambo yao bado ifanyi. Pesa zinapotea kupotea. Na bado nyinyi ODM mnakuja kusema hapa 10 bila break, mkitaka kuangamiza mzee kama huyo. Huyo mzee anakuwaga na akili sana. Na huyo mzee amewekwa hapo na Mungu. Na huyu Orengo ni mzee kuliko Raila. Sasa Orengo ndiye anafaa kupea Raila mawaidha. Lakini nyinyi mnataka tu muwe tu nyinyi ndio kila kitu kusema kwa hii ODM. Utaki mtu asimame na msimamo yake. Orengo amesimama na msimamo yake. Amesema yeye serikali hawezi iunga mkono. Eh? Watu hao ODM hata sasa mumetuhaibisha sana. Sisi kama jamii ya mlima. Orengo si kabila yangu, lakini nampenda zaidi Orengo, msimamo yake inakuwaga ni one. Orengo si mtu wa kurukaruka kama Raila. Raila ndiye anaendaga kwa hii mahandshake. Lakini Orengo ni ngumu sana kumuona kwa hizo mahandshake kutoka kitambo. Sasa hii siasa ya ODM imekuwa kama haka kamama kanakaa hapa Kiambu kanaitwa Wamuchomba. Na watu wa Kiambu niliwaambia kutoka kitambo, Wamuchomba ni traitor. Wamuchomba ako na umaraya ya kisiasa. Wakiwa na huyo anaitwa Mwangi Kiunjuri. Eh? Waishomwa. Kina Kabogo. Hao watu wote tunawajua. Hao ni matraitor, ni wale sasa wanakuja kusifu Ruto pande ya Central, na Ruto hatakikani Central. Kwa kweli Ruto usijidanganye, Central huwezi pata kitu, mimi na haki huwezi pata kitu. Na hizi maneno mnapiga opposition, hiyo kitu hata ninatuma sasa tupende mtu kama Gachagua mara karibu 1000. Mkikuja tu mkipiga watu opposition, tunapenda Gachagua, tunaendelea kumpenda tu. Mbona mstaki waacha wafanye siasa zao na nyinyi mfanye zenyu? Mkifanya mambo mbaya mwambie ni mbaya. Na ndio unaona mtu kama Ruto ameingia na ndaimono kwa kichwa, unasikia vile alikuwa anasema. Ati katika hiyo nini yote kutoka Yumbwe, Kenya haijaifanya maendeleo ile imefanya kama leo hii. Ruto umefanya nini? Ungegoja usifiwe, lakini wewe unajisifu. Mtu kama Kibaki alijenga mabarabara, Uhuru alijenga mabarabara, lakini hatujaisikia wakijisifu au usifiwa na watu. Na ndio mpaka leo hii mnasemaga mtu kama Kibaki alifanya kazi, mnamsifu, lakini Kibaki hakujisifugi. Mtu kama Uhuru mnamsifu, yeye hakujisifugi, alikuwa anasifiwa na watu. Wewe Ruto ukiangalia saa hii kwa sana, hata saa hii wewe ndio umechukiwa zaidi. Wale ma president wamechukiwa zaidi, hata heri Nyayo mara 20 kuliko wewe Ruto. Wewe Ruto ni kumaliza, unamaliza nchi juu ya tumbo yako. Unarudi unachukua tena ODM, unawaleta kwa serikali, mumalize tena nchi kabisa. Na ndio unaona sasa wanataka kuua mtu kama Orengo juu ya matumbo zao. Lakini Orengo ni wa Mungu. Orengo haezi kufa. Gachagua haezi kufa. Wako na Mungu. Na mimi najua hii serikali 2027 mtakuwa kwa shida sana. Na ndio sasa mnaanza kusema mpaka mtaiba. Kila mtu akisema nani, Wanandi tu ndio wanasema wataiba. Wanandi ndio wanasema wataiba. Imbedi mtukute. Hata sisi ni wanaume kama nyinyi. Tuli arume ta inywe. Ni kũũru.
My God. We isikwe Orengo James, Aggrey James Orengo. Let me not think that direction, tafadhali. Let me not think that direction. Isikwe James Orengo, the senior counsel, Isikue, sitaki hata nifikirie hiyo line kabisa, sitaki hata kuiongelea about, lakini isikue it is rumors zenye nimeanza kusikia ita take your direction. It take your direction when Raila Odinga is in the broad-based government. It take your direction wakati tumewitness maafa of recent kutoka Luo Nyanza in this government. Isikuwa hivyo wakati Orengo amejulikana kukosoa hii serikali usiku na mchana, akisimama mbele na kutetea katiba ya Kenya. Isikuwa hivyo, isikuwa hivyo. May I say that if Orengo is safe wherever he is, let God heal him, apone. Wherever James Aggrey Orengo ako, apone. Na sababu tuko na vitengo za ujasusi, tuko na vitengo za NIS, NIS. Hizi rumors zinaendelea kuspeculate everywhere. You guys, you need to come out clear so that Orengo is a big figure in this country, Kenya. Very prominent figure in this country, Kenya. Don't allow these speculations and rumors I'm hearing here and there that is true Orengo this or that. Kindly clear the air. Orengo is one leader in this country who has been known standing for in support of the constitution and protecting the rule of law. So guys, kindly, with due respect, wale wenye wanahusika, we need to be told the whereabouts of James Aggrey Orengo.
Hey guys, where is Orengo? That is the most question that people are asking. Where is he? Because since aende State House hajakuwa akionekana in public, because some are saying he was poisoned. Na unasikia according to Maverick Aoko anasema Orengo was poisoned at State House. Haya. On the other hand, there is a viral letter online for resignation of James Orengo of the Siaya governor. Tunauliza mbona ana resign? Kaa si yeye, nani ameandika hiyo barua? On the other hand, unasikia he's taken to abroad, sijui India, for further treatment. Why? Okay, one thing people of Kenya need to know, Orengo is a public figure. He's a governor. So we need to know the well-being of him. Haya, story ndio hizo zinaanza.